Oh, vipi?
Achana na mimi, usipende kunifuatilia, umesikia?
Wewe mwanangu bwana utaingia kukumbuka.
Kwambia utapatikana tu. Bro, ndani. Oya bro. Vipi? Mpango wetu vipi sasa kaka? Oya bro. Oya wewe bro. Oya kaka. Oya. Hebu ngoja kwanza. Fanya nini? Oya. Hivi wewe nakuonaona kama mwenyeji maeneo haya? Huyu jamaa anafahamu vizuri mambo yake, endaje nimempa 100,000 huyu.
Inaumaga hiyo. Wafuate watu wako.
Halo mke wangu.
Halo, mume wangu.
Upo kwenye msiba ama uko wapi?
Ah, mimi si tuko huku maabara mochwari ya maiti ya maabara yani ya mochwari. Ah, huku kwenye maiti mochwari.
Ah, uko mochwari hapo hospitali. Nakuja sasa hivi. Sasa hivi nakuja hapo.
Halo.
Dabatuli. Yule jamaa yule nimemkosa, nimekutana na mshikaji mwingine hapa. Huyu hapa, ongea naye. Shika, ongea naye.
Niambie sister.
Safi kakaangu. Sasa unajua tatizo mimi mwenyewe ndo nimefungiwa ndani. Ndugu zangu walikuwepo hapa. Sasa bahati mbaya wameondoka, wamesahau wakanifungia kwa ndani.
Ah, sawa sawa. Sasa cha kufanya wewe simu yako sina WhatsApp hii?
WhatsApp? Simu ina WhatsApp.
Ehe, sogea mpaka kwenye iko kitasa cha mlango. Wewe nipigie picha tu hicho kitasa. Afu tuma. Dakika 15 unapatiwa mchezo, wewe nitumie hiyo picha ya kitasa tu. Ah, hamna shida, barafu kabisa. Wewe tuma picha tu.
Basi dakika moja. Dakika moja.
Poa, barafu kabisa. Atakutumia picha hiyo hapa. Kisha kutumia, unanicheki unanistua niko ndani.
Basi walidi bro, akituma tu mimi nakucheki.
Au vipi? Hamna noma, poa.
Nakupigia simu yangu, kwa nini unakata?
Tulikuwa tuko hospitali lakini sasa mjomba akanipigia simu kwamba ananiita.
Haya, okay. Mimi nishafika hapa hospitali, toka nje.
Nipo kwa shangazi.
Kwa shangazi? Okay. Sasa sikiliza. Naomba nikukute sasa hivi hapa, wala usitoke. Sasa hivi nafika hapo, umenielewa?
Aya.
Oya bro. Oya bro. Eh bwana. Mwanangu mchongo huu hapa.
Tayari?
Kashanitumia yeye.
Katuma.
Kitu iko hapo iko.
Haya poa. Basi wewe ni wait hapo dakika kadhaa fast.
Dakika kadhaa uongo.
Ni wait.
Hello.
Mume wangu.
Toka nje, mimi niko kwa shangazi sasa hivi hapa.
Shangazi. Mimi huko nimeshaondoka, nimerudi huko msibani.
Ah.
Bora dogo.
Oya. Eh.
Hii hapa tayari.
Da mchongo fresh.
Fresh kabisa.
Kwa hiyo paka nakigusa kwenye kitasa tu baridi.
Ukigusa moja barida patu.
Ah mwanangu bro nakushukuru kishenzi yani umenisaidia mbaya yani.
Au vipi? Hamna noma.
Sasa mchuzuzu hapo.
Hamna noma barida.
Au vipi?
Basi fresh.
Fresh au vipi?
Poa poa.
Hamna noma bro, nakucheki sio muda.
Misha zikitokea wewe njoo tu.
Poa. Hii kuna zingua mwanangu, watu tukomisha, subiri na kutafuta.
Kwani kichangu ninavyokuambia kila mara unielewi au tunafanya na kusudi? Niache mwanangu, kwani mwanangu napoelekea mimi tutatafutana lawama. Yaani kwenda kwa bosi nipigie simu wewe usikii mimi na mambo yangu ananichanganya huku mwanangu. Mbona unafanya na hivyo jamani? Bobu sikia. Tunapoendelea mimi nakushushia mitusi, sijali mwanangu au nini au kama vipi mimi nakublock kabisa, sitaki mawasiliano na wewe. Kwa sababu nakwambia unielewi, mimi kuna vitu vinanichanganya huku bwana, niache kidogo bwana, mbona hivyo? Tunazinguana bwana, hadi kukausha bwana, mambo gani tunafanyana nakwambia tulia uelewi.
Halo babangu mzee kama.
Uko wapi umekusanya ndugu yangu?
Niko zangu huku mjini nafuatilia vitu vya huko kwa msiba baba.
Msiba unaofanya kama sio kwako. Au ulitaka kwamba huyu mkubwa afe wewe?